Akitoa maelezo kwa kina bungeni jijini Dodoma katika kikao cha saba mkutano wa 13 bunge la 12 kuhusu mgogoro huo, mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Sangu amesema kuwa tayari amepokea taarifa kutoka jimboni kwake ya walinzi wa mwekezaji Efatha Ministry kujeruhi baadhi ya wananchi kwa silaha kali.
Jana nimeuliza swali hilo hilo ndani ya bunge hili kuomba serikali ichukue hatua kumaliza mgogoro. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ameahidi atakuja tarehe 17, lakini kabla hajafika kumetokea jambo la ajabu sana. Askari wanaolinda shamba la mwekezaji huyo wamewapiga wananchi risasi, walikuwa shambani wanaendelea na shughuli za kilimo. Kwenye shughuli zinazoendelea tunajua mvua zinanyesha, wamefika na silaha za moto na kuwapiga risasi wananchi na kuwanyang'anya ng'ombe 42. Wananchi waliopigwa risasi, mwananchi wa kwanza anaitwa Eliud Kauzeni, yeye amepigwa risasi 5 kichwani na yuko hospitali ya rufaa Mbeya, anaendelea na matibabu na hali yake si nzuri. Kwa sababu hajafariki, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba msikilize.
Mheshimiwa Bunge, naomba tusikilizane.
Kuna mwananchi mwingine anaitwa Dalson Charles, yeye alipigwa risasi ya tumboni, na mwananchi wa tatu anaitwa Festo Kamwanga, yeye amepigwa risasi moja ya shavu na nyingine kifuani. Haya mambo nimeyaeleza na wakati fulani nilieleza kwa uchungu mkubwa ndani ya bunge hili, lakini serikali sijui ni nini kinachotokea, au ni kwa makusudi au kwa sababu ya interest fulani zilizojificha, jambo hili halijaenda kushughulikiwa.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo amedai kuwa baadhi ya wanawake wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kikatili na walinzi wa mashamba ya mwekezaji huyo.
Hawa walinzi hawa wamekuwa wakifanya shughuli za kuwabaka wakina mama. Nina rekodi ya wakina mama walioripoti kwangu 10 waliobakwa kwenye jambo hili na hawa askari. Hawaishii. Mama mmoja mwezi wa 11 mwaka jana mjamzito akiwa anafanya shughuli kwenye bustani shamba, askari hawa walinzi wa shamba hili wameenda pale, yule mama katika purukushani, mama mjamzito za kukimbia, akaanguka akapoteza maisha. Isiishie tu, kuna wananchi walikatwa masikio na hawa walinzi. Nchi yetu inasifika duniani kote kwa suala la utawala bora. Ni tunu hiyo ambayo imekuwepo enzi na enzi katika tawala zote za serikali ya Tanzania. Sasa huyu mwekezaji ni nani ambaye anachukua mamlaka makubwa ya kutaka kuua watu kwa risasi? Ni wakina mama wangapi wabakwe, wanatakiwa wabakwe ili serikali ichukue hatua? Ni wananchi wangapi, yani idadi gani inatakiwa ifikie wafe ili serikali ichukue hatua? Inatakiwa ifanyike wananchi wangapi wakatwe viungo vyao ili serikali ichukue hatua?
Kwa upande wake, naibu waziri wa ardhi Mheshimiwa Geoffrey Pinda akijibu kuhusu sakata hilo amekiri kupokea taarifa hiyo na kusema kuwa serikali itachukua hatua za haraka ili kumaliza mgogoro huo, huku mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Daniel Sillo akisisitiza serikali kuchukua hatua madhubuti.
Aliyoyaeleza Mheshimiwa mbunge ni kweli, imetokea hiyo, lakini nitangulie kwanza kutoa pole kwa waathirika wote, na kwa namna yoyote ile nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye uongozi wa mkoa ambao wamefuatilia mienendo na mwelekeo wa hawa majeruhi. Lakini niwaombe tu, nikuombe Mheshimiwa mbunge na wananchi wote wawe na utulivu wakati ambapo serikali sasa tunaenda kuchukua hatua za haraka katika kuliondoa hili kwenye migogoro ya wananchi na wawekezaji.
Nadhani jambo la msingi sasa niombe serikali kwanza kwenda kwenye eneo la tukio haraka iwezekanavyo na kwenda kuangalia hali ya majeruhi ilivyo kwenye hospitali zote, kwa maana hospitali ya mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Mbeya, kuona na kuangalia namna ya kuwasaidia matibabu haraka iwezekanavyo wananchi hao ambao wamepata matatizo makubwa yaliyofanyika, na kushiriki mazishi kwa hao ambao pengine wamepoteza maisha kama alivyosema mheshimiwa mbunge. Lakini pia tuiombe sasa muende haraka iwezekanavyo, sio tarehe 17 kama ulivyosema. Nadhani kuna haja ya kuwahi mapema ili kuona changamoto hii kubwa inafika mwisho katika eneo letu hili la Kwela kwa mheshimiwa mbunge wetu Deus Sangu.